E bwana, leo nimekuletea tena mtandao mwingine ambao utakusaidia wewe kupata pesa mtandaoni. Na njia ambazo utazitumia kupata pesa ni rahisi sana. Unaweza ukacheza games ukapata pesa, unaweza ukaangalia videos ukapata pesa, unaweza ukafanya survey ukapata pesa. Ni wewe na muda wako tu, na wala hitaji muda mwingi hivyo, ni rahisi sana. Twende moja kwa moja. Nenda kwenye simu yako au nenda kwenye kompyuta yako au kifaa chochote, tablet, wherever, kifaa chochote ambacho kinatumia mtandao. Kisha fika kwenye Google, andika paid work kama nilivyoandika mimi hapa, paid work. Ukishaandika bonyeza enter. Mtandao wa kwanza ambao utakuja ndio mtandao ambao unataka uingie, paid work. Ukishaingia kwenye mtandao basi kuna sehemu ya kuingia au kujisajili. Kuingia ni kwa wale ambao tayari walijiunga, kujisajili ni wewe ambaye ni mpya. So na imani wengi ambao mnatizama video hii bado hamjajiunga. So tuingie kwenye registration, lakini kabla tujaingia kwenye registration, mtandao pia una application kwa wale ambao mnatumia simu. Kama unatumia Android basi ingia kwenye Google Play Store kama unavyoona hapa wanakuonyesha, kuna kwenye App Store utapata, lakini pia kwenye Play Store utapata, lakini pia kwa wale ambao wanatumia iPhone ukiingia kwenye App Store pia utapata application yao. So mimi hapa naingia moja kwa moja kwenye registration kwa sababu kama nilivyosema wengi inawezekana tujajiunga. So mimi ndo najiunga hapa, nifuate. Kuna njia nyingi za kujiunga. Unaweza kujiunga kupitia Google ambao kwa wale wenye Gmail accounts. Unaweza kujiunga pia kama una Microsoft account, lakini unaweza kujiunga kwa njia ya kawaida. So mimi naingia kwa Google kwa sababu tayari nina account yangu ya Google. Na hiyo Google ndio hiyo email ambayo ni Gmail. So nitakubali hapa kuingia. Yes. Kisha load hapa tuone itaniambia nini. Itaniambia moja kwa moja nimefanikiwa kujiunga kwenye account, na kama unavyoona, unajua hii dashboard inatamanisha, eh? Inaonyesha madorali dorali tu eh. Today so far, yesterday, last 7 days, this month and balance. Na huu ni mtandao wa wazi kabisa, yani unakuonyesha kabisa, ni kama kwa wale ambao wanatumia AdSense wanaelewa, ni kama AdSense au whatever, ni kama unavyofanya miamala ya kibenki unavyoona zile transactions. So the way ndo the way hii dashboard inanionyesha hapa nikisha kuwa nimejiunga. So tuangalie kidogo kwenye hii dashboard yangu nini kingine inaniambia. Inaniambia verify your email hapa. Ni muhimu sana kuverify email yako kwa sababu ukishafika kwenye stage ya mambo ya kulipwa, kama hujaverify inakuwa changamoto kidogo. So wanasema go to your email and check the activation link, kwamba nenda kwenye email yako na uangalie link ambayo wamekutumia kwa ajili ya kuiactivate account yako au kuiwezesha. So naenda hapa Gmail, tukaangalia hiyo link ambayo wamenitumia. Na mitandao mingi ambayo huwa wanasumbua utakuta hakuna hizi activation link, mara nyingi inakuwaga ni scams tunaita. Sasa ngoja tuone. Umeona email ni hapa ya kwanza kabisa, paid work. So nafungua, wameniambia hello Pangu, protect your account, hiyo hiyo hiyo. Wananiambia verify your account, kuna link inang'aa hapa na click hii hapa verify your account. Nadhani itanipeleka moja kwa moja kule tulikokuwa. Si umeona imenirudisha kwenye dashboard kule tulikokuwa kwa sababu nimesha verify. Kwa hata ile notification ya kuniambia ni verify imetoka. Sema tu hapa wananiambia add basic information about yourself, kwamba weka maelezo ya muhimu kuhusiana na wewe, utambulisho, nitambulike kwenye hii website. So naenda kwenye settings hapa, nabonyeza settings hapo chini, nitakuja hapa sasa. Hapa ndo najaza maelezo yangu. Wananiambia birthday, so najaza mwezi wangu wa kuzaliwa, tarehe ya kuzaliwa, mwaka ndadanganya bwana, jamani, mjue mwaka wangu. Niweke mwaka gani hapa? Ngoja niweke mwaka, naweka mwaka, bwana wewe. Haya bwana, sawa, ngoja niweke hapa, sio mbaya. Haya, gender naweka male. Country of course tayari wanatambua location ukisha kuwa umejiunga, kwa hiyo huwezi hata ukafake kufanya vitu vya tofauti ukatumia zile VPN ukiwa kwenye huu mtandao. So mara baada ya hapo na save. Wanasema your basic information have been changed, kwamba nimeshafanya changing kwa sababu mara ya kwanza walikuwa hawajaweka wao, kwa baada ya kuweka kumekuwa na mabadiliko. Experience, add your work experience to get better paid monetization ads. Wanataka kujua kuhusiana na uzoefu au elimu yangu Ili niwe vizuri kwenye mambo ya monetization. Sawa, kwa hiyo hapa specialization nitabonyeza, wananiambia administrative service, nini, architecture na vitu vingine. So nitachagua category ambayo sio elimu ya darasani, category ambayo nina uzoefu nayo, kama ni mambo ya uongozi, kama ni mambo ya burudani na sanaa, mambo ya business, biashara hayo. So mimi nitachagua hapa burudani, sanaa, michezo na media. Aha, nimeiweka tiki. Alafu wananiambia education. Sasa hapa ndo elimu yenyewe. Umeona in college kwamba ni college, graduate school kwamba ni ume graduate kwenye shule tu kawaida. In high school umefika kwenye shule high school, wengi tunaelewa. In technical school, shule za ufundi. So utachagua elimu yako wewe ni elimu ipi. So mimi hapa nitasema nitakuja mpaka kwenye, of course nitasema tu in graduate school. Ehe, alafu nita save. Kila stage unayofanya inabidi usave. Ehe, na umeona experience has been changed. So hapa tayari nimefanikiwa. Subcategories: allow the display of ads based only on what you like and who you are. Kubali matangazo yaweze kuonyesha kwenye vitu unavyovipenda na kwamba wewe ni nani. So tunaanza na interest hapa. Chagua interest unayoipenda hapa yoyote. Kama wewe ni mambo ya advertising, agriculture, architecture, aviation. So mimi nitachagua advertising ya kwanza. Ehe. Haya, tunakuja kwenye additional personal information. Unachagua sasa maelezo ya ziada ambayo unaweza ukaweka kwamba I live in block of flats, I live in single family house, a flat away from the family, apartment away from the hometown, other. Sasa mimi hapa nitachagua I live in single family house. Kwangu mimi sasa itategemea na wewe kwa upande wako. Alafu utasema save. Subcategories has been changed. So kwenye hichi kipengele tunakuwa tumemaliza. Tuone hapa kwenye account kama kuna kitu cha kujaza. Of course hapa kwa sasa hakuna. Na umeona ukishajiunga tu unapewa dola 0.01. Umeona the change will affect only the appearance of earnings on the site. Kwa hiyo hapa tayari wameshanipa dola 0.01. Alafu hivi vingine kwa sasa havina umuhimu sana. So how we can earn, namna gani tunaweza kutengeneza pesa? Huwa napenda kueleza kwa kina kidogo baadhi ya vitu ili watu waweze kuelewa vizuri. Unajua watu wengi mna view videos mitandaoni, lakini video mwanzo mpaka mwisho uelewi. So mimi nataka wewe unaelewa vizuri. Tunakuja kwenye hili neno mkono wa kulia, kama unatumia kompyuta, mkono wa kulia ili hapa neno limeandikwa N. Kwenye simu sijajua linakuja upande gani, lakini kitafuta neno N utaliona tu kwa urahisi kwenye hizi menu category hapa. So tutabonyeza N, tutasubiri. Umeona zimekuja category tofauti tofauti kwamba tu ni wewe uchague utengeneze pesa kwa njia gani. Ya kwanza inakwambia play games. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza pesa kwa kucheza games kwenye hii category ya kwanza. Ya pili wanakwambia fill out surveys, kwamba unaweza ukatengeneza pesa kwa kufanya surveys tofauti tofauti. Ya tatu watch videos, kwa kuangalia tu videos kama ambavyo wewe unaingia YouTube unaangalia video na nini. So ukiwa kwenye hii website ukiingia kwenye category kuna videos ambazo wamekuwekea, ukiwa unaangalia unapata pesa. Kutengeneza pesa for online shopping. Nikisema online shopping sio kwamba eti unaanza kwenda madukani huko ununue vitu ndio upate pesa. No. Online shopping ni huku huku mtandaoni, unaingia unafanya survey kwenye maduka ya mitandaoni kuweza kujua bei za bidhaa mbalimbali, alafu unapata pesa. So hapa chini micro tasks, bado wamesema coming soon, bado hazijaja. Ni kazi za aina mbalimbali ambazo wataziweka pia hapa, bado zinaendelea kuja. So kwa mfano kama mimi nianzie wapi? Tuanzie kwenye play games, sio? Haya, nabonyeza neno N hapa. Umeona zinakuja game za aina tofauti tofauti, IT Studios, Fiber, Tapjoy, yani makampuni ya games. Nachagua kampuni ya game ambayo nataka games zake zije. Haya kwanza ni makampuni, so tuchague ipi? Ngoja nije kwenye Iron Source, eh? Sijui zitakuwa game nzuri. This one, okay. Sasa kwa wale wenye application ndo wana faida zaidi. Umeona hii kampuni inataka ucheze games ukiwa na application. So hakikisha ukiingia kwenye hii website kama una uwezo wa kupakua application. Kwa wale wanaotumia simu, pakua application, nenda Google Play Store, andika paid work, paid work.
Kwa mfano nikifungua hapa kwenye kompyuta inabidi ikuletee kama hivi. Umeona? Paid work make money. Inatakiwa iwe kama hivi. Unajua siku hizi pia hapo zimekuwa nyingi za uongo. Kwa hakikisha imekuwa kama hivi. Yes, alafu unaipakua. Kwa hiyo ukiingia huku mimi kwangu inanisumbua hapa kwenye games, lakini wewe ukiwa na application utaiona. Tuone kampuni nyingine pia. Tuone hii kampuni ya IT Studios. IT Studios naona wao wana support iOS peke yake. Hao wana support iOS tu, desktop sidhani, desktop hakuna hapa. So kwenye surveys nyingi za kucheza game nyingi zina support application. Naomba tuende kwenye upande wa tuachane na games, tuende kwenye surveys. Tubonyeze N tuone surveys. Tunachagua kampuni, tujaribu kwanza hii Pollfish. Yes, hii inakubali kwenye surveys, inakubali, haina shida. Sasa maelezo wanasema, in order to start earning in this monetization method you need to complete this 1 minute tutorial. You will learn how to correctly complete the surveys. So wanasema inabidi tujifunze kwanza kwenye tutorial, yani ni mfano wa namna gani tunaweza tukamaliza hii survey yetu. So tuangalie hii tutorial yao walioweka ipo vipi. Haya. Read the question carefully. Take a moment to properly answer the displayed question. Kwa hiyo hii ni step ya kwanza, unatakiwa unlock survey kwa kusoma swali vizuri. Haya, tubonyeze next step. Make sure you have enough free time before you start to fill out the survey. If you stop filling out the survey halfway through, you won't get paid. Kwamba hakikisha unapofanya survey uwe na muda wa kutosha na ili uweze kuimaliza survey, kwa sababu usipoimaliza hauwezi kupata pesa. Ukiishia njiani unakuwa umetumia muda wako bure, huwezi kuja kuendelea pale ulipoishia. Next step wanakwambia, if you have completed the survey correctly, the funds will be added to your Paidwork account right away. In the case of very long surveys, you may be paid a few hours after correctly completing the surveys. Wanakwambia kwamba kama ukimaliza hiyo survey yako utalipwa kiasi cha pesa kitakuwa paid, utalipwa kwenye account ndani ya muda. Labda itokee kwamba umefanya survey yako imekuwa ni ya muda mrefu sana, unaweza ukapewa baada ya masaa kadhaa baada ya kukamilisha hiyo survey yako. Nadhani hapo tumeelewana vizuri, tuendelee. Quality matters. Incorrect answers or responding too quickly to questions may result in termination of a survey. To prevent this from happening, take your time and answer the question honestly. Hii inaendana kama na ile ambayo wametuambia ya pili ile kwamba kwanza uwe na muda wa kutosha, halafu cha pili ujibu maswali kwa usahihi, kwa sababu unaweza ukatumia muda mwingi alafu ukajibu maswali pia sio kwa usahihi. Kwa hiyo ukijibu ukitumia unaweza ukakubali sawa umetumia muda mwingi, lakini pia majibu yako mengi yakiwa sio sahihi, ni kwamba unakuwa umetumia muda wako bure tu na hakuna ambacho utakipata au utapata kitu kidogo sana. So nafikiri survey imeisha. Tumejifunza kwenye upande wa hiyo survey. Sasa tuone, cha muhimu ni kujibu maswali kwa usahihi na kuwa na muda wa kutosha. Hivyo ndio vitu vya kunote zaidi. Haya, tunapelekwa kwenye survey sasa tuweze kuona. Kama unavyoona hapa balance yangu ni sifuri, ile 0.01 nafikiri inawekwa baada ya muda. Haya, start filling out the surveys. Tunaanza, tunabonyeza neno N. Video yetu itakuwa ndefu kidogo leo ili tujifunze vizuri. Get started by completing your profile. Tunatakiwa tu complete profile yetu. Get started hapa unabonyeza hapa get started. Get started. Haya, click your data. What data do we collect and process with whom you are, you share. Hizi ni information tu wanakupa katika maswali ambayo watakuuliza. Tunasema I agree hapa chini. Haya, carefully hey, please select D below. Carefully read and all questions. Jamani, mimi nikishindwa haya maswali naachie njiani kwa sababu mimi niko hapa kwa ajili ya kuwafundisha. Kuna kuendelea, atakaye kuwa ameweza kuelewa hii website atatumia muda wake kujibu haya maswali. Mimi ni mfundishaji tu, kunakobaki ni wewe. Sio kwamba nitakufundisha kwamba nitakavyocheza hivi ndio utapata.
Kwenye kucheza game kila mtu ana ujuzi wake, kila mtu ana namna yake. Mwingine hapa dakika tu anakamilisha jambo. So hapa mimi naanza kuona mambo yanakuwa magumu kidogo, lakini ngoja tuone. Carefully read all the questions and consider all the options before submitting the correct answers. If you fail to pass our quality controls while completing the survey, the survey will be terminated immediately and will be screened out. Haya, ngoja tuone. Select D below. DCE jamani, alafu tunaipeleka wapi? Maana nimeambiwa drag the button to rate. Eh? Haya. Careful read your questions. Jamani, dini hii hapa. You need to slide the button, yeah? Turn to rate and proceed. Okay. Drag the button to rate and proceed. Let me see. Hapa. Oh. Hapa. Ho ho. A, B, C, D. Jamani, mimi sasa hivi nafungiwa hii account na nakuwa nimefeli. Tuna drag wapi jamani? Eh? Tuna drag wapi? Jamani, mimi kiukweli mimi sijacheza, lakini nafikiri hapa ninapojaribu kuna watu tayari mnajua mtafanyaje mkijiunga kwenye huu mtandao. So ukiona umeshindwa kwenye survey unaenda kwenye games, ukishindwa kwenye games unaenda online shoppings. Ni wewe tu unachagua, lakini mwisho wa siku huu ni mtandao wa ukweli na hauna longolongo yoyote. Ukifanikisha haya, umeona kama hapa jamani naambiwa tell us what happened. Ukifanikisha haya basi utapata pesa yako itaingia moja kwa moja kwenye account, na huku kwenye dashboard itasoma na mwisho wa siku utapata pesa yako. Utapata pesa yako kama kawaida. Na njia za kutoa ziko za aina nyingi sana. Najaribu kuangalia hapa kwenye njia za kutoa. Yes, njia za kutoa wanasema kwanza wanakuambia ili uweze kutoa lazima uwe na kuanzia $10, ambapo $10 nafikiri kwa watu wengi kufikisha sio issue sana ukiwa na muda. Aha, lakini you can't view because add payment method. Hapa sasa mambo ya payment method hapa huwezi kuadd chochote kwa sababu kule bado hujafikisha kiwango cha pesa. Lakini hapa kwenye kuadd payment method nafikiri zipo njia nyingi kama za Google, kwa wanaotumia Google AdSense wanajua. Lakini pia kama ukijiunga na akaunti ya benki inakuwa ni rahisi. Kuna mambo ya PayPal, njia ziko nyingi, ni wewe tu unachagua. Na uzuri siku hizi dunia imeendelea, unaweza kuwa mpaka kuna mambo ya sim banking ukifikisha tu hii $10. Jamani, nimeongea sana kwa niliochosha, sorry, lakini jaribu kuingia kwenye mtandao, utakuja kunishukuru baadaye. Na kwa wale ambao mtafanikisha, msisite kurudi hapa kuweza kutoa ushuhuda. Sijawahi kutoa mtandao wa uongo kwenye online survey, na kwa wanaojua kwa video zangu zilizopita wanaelewa kwamba ni mengi sana nimewapa, na sijawahi kudanganya hata siku moja. Na huu ni mtandao ambao hata ukisearch Google, ukifanya research, ni mtandao ambao ni wa kweli kabisa na ni mkubwa na hujaanza leo wala jana, unatambulika. So jiunge leo, endelea kutengeneza pesa, usilalamike maisha hayaendi. Watu wanakaa tu nyumbani na wanapiga pesa, kikubwa mtaji bando, maisha yanaendelea. Na hilo bando lenyewe litakukula mwanzoni, lakini baadaye wewe itakuwa bando kwako sio issue, kwa sababu utakuwa umeshajua how unapata faida. Na watu wengi wametoa ushuhuda wa kutengeneza pesa mtandaoni na maisha yanaenda, wana maisha tena maisha ambayo so ya kuzungumza kikawaida kawaida. Nisiwachoshe sana, mimi naitwa Jose, asante, usisahau kusubscribe, turn on notification, tuendelee kwa pamoja. Bye bye.